Mtazamaji wa Mateno Lives TV, basi hivi ndivyo ilivyokuwa siku ya Mama Duniani. Mheshimiwa Vicky Kamata aliamua kuliamsha, akahakikisha kwamba basi anafikisha ujumbe kwa kina baba, hususani masuala ya mirathi. Hebu fuatilia, lakini usiache kusubscribe Mateno Lives TV kwa uendelevu wa kupata habari zingine motomoto na mambo mazuri juu ya familia.
Naomba nimuone MC namba moja popote ulipo. MC namba moja popote ulipo, naomba tukimbie.
Hello, hello, hello.
Namna hiyo.
Hello, hello.
Hello pocket, hello pocket, hello akina mama. MC namba moja popote ulipo,
Nipo baba, nipo.
Popote ulipo.
Nilikuwa Tanzania kidogo. Unajua nimekuwa safari nzima nzima, nilikuwa nile kwa likizo. Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sehemu yetu.
Si baba au wewe tuambie wewe WAWATA au WAWATA? Hawezi kujibu. Kuna miwili. Wewe getini wako WAWATA. Uko katikati? Amisi. Wewe Jesu. Mimi nakusamehe kwa msamaha wa paroko. Lakini ungekuja peke yako. Wewe ungeita wewe. Uwaka. Hamjui kuitikia? Mtakula fimbo leo hapa. Uwaka. Uwaka. Wanaume wa Katoliki. Dada mwenye kanisa lake yuko hapa kaniambia wewe uwaka ni wanaume wa Katoliki. Si ndio? Ngojeni kwanza. Huyu mzee anaelekea ishara zingine ndege, kwa hiyo anatumia zake. Kama ungekuwa uwanjani jana ungepiga kama rais wa TFF. Wakina baba kwanza hongereni sana kwa kupendeza. Nikitazama hapa kwa heshima na taadhima, namuomba WAWATA mmoja tu asimame hapa mbele na si mwingine. Mheshimiwa sana. Mheshimiwa sana, kwa heshima na taadhima na kuomba. Simama tu hapo mbele. Superwoman. Simama hapa, angalia huko. Wala usiangalie hapa. Ukiangalia hapa ataona wengine kule. Sasa basi, kwa nafasi hii ambayo mama amenipa kwa kuheshimisha kwa ajili ya WAWATA wote ambao wako huku, na imani kabisa hawa WAWATA ambao leo wameguswa kwa namna moja ama nyingine kuacha mambo zingine zote kuja kusherehekea hapa, wanahitaji zawadi. Na zawadi hiyo najua mmeshawapa nyingi sana, sawa, lakini kwa nafasi hii dakika mbili tu mwapatie zawadi nyingine. Kwa hiyo nawaomba wakina mama huko mlikotoa, kama umepungukiwa, mama yupo hapo mwenzenu na ataweza kuwarudishia leo, lakini kwa kupitia nani? Semeni UWAKA. Kwa hilo baba lao litaendelea kupigwa na wakina baba jisachi hapo ulipo, umwachie huyu mama, usiondoke hivi, usiondoke hivi hivi kwa ajili ya mfuko huu ambao wakina mama leo wamefanyaje? Wametoa. Kwa kama ulikuja afu baba lao, utakuwa baba lao leo. Leo utakuwa baba lao. Sasa DJ, naomba tupatie muziki dakika moja tu. Baba ana neno hapa.
Mimi sina maneno mengi, lakini unajua ukiwa tajiri unakuwa vyote. Mimi nafanya sehemu ya mafundisho kwa watoto, kwa wakina mama. Ukiongea na wakina mama peke yao utaanza kuambia wapendwa WAWATA wenzangu. Ukiongea na watoto Roho Mtakatifu, watoto wenzangu. Kwa hiyo bwana, wewe nitakupigia mtihani ambao mimi na paroko tutakuwa mdogo wako tutapata tabu. Utatusababisha sasa sadaka tulizochangisha leo kanisani tuje kuzitoa hapa kwenye sherehe ya WAWATA. Kwa hiyo sisi tuwaache. Wakina mama hapa wazuri, baba zetu.
Heshima ya kusimama hapa na kuongea. Nilimuuliza Father, sasa waliopendekeza niende watarajie nini kutoka kwangu? Wategemee nini? Yaani niende na kitu gani kwa kina mama siku hiyo muhimu ya wamama? Father akasema, wewe umekuwa kwenye ndoa na umepitia mambo mengi matamu na machungu. Kwa hiyo jiandae kwa lolote lile linalohusu ndoa na maisha kwa ujumla. Aliniambia utaongea kitu chochote kile kinachohusu maisha kwa ujumla ambayo wewe umeyapitia, kina mama wanataka kusikia na watajifunza. Sasa kwangu mimi nimeona kama ni jambo pana sana ninaongelea. Ukiangalia ndoa yangu kwa bahati mbaya imekuwa ya muda mfupi. Nimeolewa miaka 7 tu iliyopita, lakini imempendeza Mungu amchukue mwenzangu mapema kabisa, ambapo mimi niliamini nitaishi naye pengine mpaka miaka 80, 90, lakini mume wangu mpenzi ameondoka akiwa na miaka 63 tu. Kwangu mimi nilikuwa namuona bado kijana sana, lakini mimi ni nani nihoji mapenzi ya Mungu? Sina cha kuhoji zaidi, ninashukuru kwa hiyo zawadi ambayo alinipa kwa kipindi hicho. Naamini kuna kusudi ambalo alilidhamiria Mungu kwamba ndani ya kipindi hicho niwe nimepata nini, niwe nimejifunza nini, niwe nimefanya nini, na sasa niishi vipi au nifanye nini. Yote hayo ni mambo ya Mungu. Sasa kwa kuwa nimeambiwa nizungumzie ndoa, mimi sio mzuri sana kama Father. Father ameongea mambo ya ndoa na kwa kweli nimejifunza sana. Baba Paroko, asante sana. Sina ndoa tena, mume wangu amefariki, mimi ni mjane, lakini natamani ningepata haya mafundisho kabla Dokta hajaondoka. Mimi na mume wangu tulikuwa hatuitani Vicky. Mume wangu siku akiniita Vicky, ujue siku kuna kitu kimemuuzi. Ananiita mama siku zote. Na mimi kama kuna kitu
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mama yangu pale uliochangia mada, naomba unisikilize. Kabla hatujaandika, kwanza tuwekane sawa. Hivi nani anayejua kwamba wanaume watatangulia? Jamani, mimi nauliza, nani anayejua kwamba wanaume watatangulia kufa? Hamna. Basi kama ni hivyo, wakina mama wengine, mimi yule pale shemeji yangu nimesahau, sitaki kusema, lakini nataka kusema kwamba hili swala la kuandika inawezekana hata kina mama nao wana uwezo kama tulivyoambiwa pale na nani watu wamekuna nasi, lakini ni sehemu ya kila mmoja wetu ndani ya ukumbi huu, iwe mama iwe baba, naye aandike usia, sio lazima aandike mwanaume. Mimi nitaandika, lakini sio leo kama alivyosema atatangulia wanaume. Atatangulia wanaume, atatangulia wakina mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya, huyo ni mzee wa kawaida. Kuna mtu. Haya.
Samahani kidogo, shemeji yangu tunafahamiana, nadhani kunielewa vizuri. Nimesema na ninasisitiza, anapotangulia mama hakuna shida kubwa, niamini usiniamini. Wewe kama hutaki kuandika leo, up to you. Lakini anapotangulia baba ni mtihani mkubwa. Acha kuwa mbishi shemeji yangu, please. Akitangulia mama hakuna shida kubwa. Nimesema hiyo, naomba nifafanue. Akitangulia mama hakuna shida. Umenielewa? Kama mtu hajaelewa, mtu aelewe hivyo. Kwa sababu kufa haijalishi mtu yote katangulia. Lakini jambo moja la msingi amelizungumza hapa, wote tuandike. Hilo nimelikubali, wote tuandike. Lakini sijasema kwamba mwanaume tu ndo aandike na kwa vyovyote atatangulia yeye. Hapana. Nani anajua? Mimi nani anajua? Hakuna anayejua. Yeyote anaweza akatangulia, lakini kwa vyovyote vile, wewe fuatilia, fanya research yako. Akitangulia mama hakuna shida kubwa kama akitangulia mama. Akitangulia mama hakuna shida kama akitangulia baba. Asante.
Asante. Asante Vicky. Umesema tarudi tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante David kwa hii mada. Nafikiri mada imekuwa nzuri. Ijumaa nilikuwa na watu ofisini, tulikuwa tunazungumzia hii mada. Changamoto ikaja ni kwamba huwa mimi ni mbishi, yaani ni mbishi kweli. Hata mke wangu anajua. Wanawake wanasema wakiandika zile mali kwa baba, mama akiondoka, baba atavuta kitu, mtu mwingine atakuja kufaidi. Nikauliza, je, kipi bora? Baba wewe mama umeondoka, baba akae mwenyewe ahanje kila sehemu, au achukue mtu ambaye na wale watoto wataleleka? Sasa mama anasema yeye atamwandikia watoto, lakini yeye mama anataka kumwandikia wewe. Kwa nini haoni ule upendo unaoonyesha wewe, yeye vile vile ule upendo akarudisha kwako, akuwazie kwamba wewe utachukua mwanamke, lakini yeye akichukua mwanaume tena kibenteni kabisa anachukua kwa barabarani. Hamna shida.
Ndiye aliyemshauri Ibrahimu alale na yule dada ili wapate mtoto. Mpige makofi. Na Ibrahimu mpaka alikuwa analia kukataa kile ambacho mke wake alikuwa anamlazimisha. Narudia tena kwamba nakumbuka nilisema pale kwamba kina mama wakati mwingine wanashindwa kukubali, ni kweli. Kasha yao wakati wao, utamaduni wao kwamba mjakazi akizaa mtoto ndani ya familia, kama vile Waswahili wenu wakati mwingine wanazaa na waume zenu, anakuwa mtoto wa baba wa familia. Sasa bahati mbaya kwa Sara alipokwenda Ibrahimu alale na dada yule ili wapate mtoto ache, ili wapate mtoto, Ibrahimu alikataa kata kata, alikuwa mpaka analia. Baadaye Ibrahimu sasa kama alikuwa anakataa kweli kweli au moyoni moyoni alikuwa anataka, maanake yule binti yule alikuwa binti mdogo, Aisha alikuwa binti mdogo. Sasa mwishoni Ibrahimu akakubali, akalala na binti, binti akapata mimba. Taratibu zao, binti yule alipaswa kuwa mnyenyekevu kwa baba, kwa sababu yule mtoto alipaswa kuwa wa baba, na huo ndio utamaduni wao. Sasa bahati mbaya kwa Sara, yule binti baada ya kupata mtoto akaanza kuwa na kisirani ambacho Ibrahimu, Sara alipokuwa analalamika kwamba unamwona binti ananisumbua, amepata mtoto anakuwa na kisirani, Ibrahimu alikuwa anamkumbusha, lakini mimi sikutaka hivi. Wakina mama na waombeni, msikubali kirahisi wakina baba walete watoto wao.
Sasa babu, nataka kuongeza chochote baada ya hapo ili mlete watoto. Nataka kuleta mtoto.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Simon Stephen Mseche. Naamini kuwa tunayoyajadili hapa ni jambo la msingi ambalo hata Mwenyezi Mungu pia analipendelea. Natumaini kuna mkutano umefanyika Beijing nchini China. Wakina mama pia wamepewa haki zao za msingi, na sisi wakina baba tuna haki zetu za msingi katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inabidi tuweze kuzizingatia na tuzifanyie kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila mwenzi wake ana sheria na taratibu zake za kisheria. Kwa hiyo naamini tukifuata hilo basi tutavuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Yanasema tupite kwenye sheria na sio utamaduni. Haya yalikuwa ni muziki. Basi nakurudishia, tumepata sijui hakuna washindi hapa, ila wamama wameamua kitu kimoja, wasilete watoto wa nje. Hawajasema hivyo. Wewe msilete watoto wa nje.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Baba lako, asante. Mimi nataka niongee jambo moja jamani. Kina mama tunawapenda.
Samahani waongeaji, samahani waongeaji. Jamani, naomba tusikilizane kidogo. Tusikilizane tu alafu tutakuwa vyema. Asanteni.
Kina mama tunawapenda sana, wake zetu tunawapenda, leo siku yenu. Kuna jambo moja nataka niongee, na nadhani kama kuna afisa utawala humu ndani au afisa utumishi atakubaliana na mimi jambo ninalotaka kusema. Wote tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito.
Yesu Kristo. Ina confess, mimi nilikuwa na binamu yangu. Najua imefika kipindi mama Jia anajua amejenga nyumba hapo Milenia. Mpaka siku anafariki, sio mume wala nani anajua. Mimi nilikuwa najua kwa sababu ni ndugu yangu. Lakini siku moja wakati najua labda mume anajua, akaniambia usithubutu kutamka hilo jambo. Na sasa hivi mtoto wake wa kike alifariki, ameacha watoto bado ndio anaijua. Lakini unatafakari kwamba mama anapambania watoto, baba sasa hivi kuna wakati baba anarudi nyumbani, huwezi kujua hata mchana ajala, anapambania nini la nini la watoto. Mama anapambana na vikoba, tofali zinaenda saizi ya wapi? Kilungule kule. Wewe baba suruali na kutoboka. Unajua wanaume unaweza kuvaa shati moja mwaka mzima. Mama anakuja na nywele yake 30, 40, 50, 60. Angalia wanawake hapa wamewaka kweli kweli, wababa angalia. Mwisho wa siku kama alivyosema aliyopita, wanawake wengi akili zao zote hataki mwanamke mwingine ale. Kwa nini? Kwa nini usiombe Mungu yule mume akapata mwanamke? Ukikufa tu, yaani kama unataka, hakuna mtu ambaye atakufa, lakini kwa nini usimwombee Mungu wako asema, ee Mungu, kama mimi nimekuwa mke mwema, naomba na mume wangu apate mke mwingine mwema, kwa sababu hakuna mtoto wa mlango wa nyuma wala mlango wa mbele, watoto wote ni sawa kwa baba, na wote watakuwa na maisha sawa sawa. Padre amesema, lakini sisi wanaume tunasema kwamba mbele za Mwenyezi Mungu watoto ambao wametoka kwenye viuno vyetu tutaona maisha ambayo yanafanana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, amen. Wa mwisho kwa hili jamani, hebu nipe tu kwa sababu sasa niamua kulia muda nao.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Bwana, tumejaribu kuongea, lakini bila shaka tunatumia akili zetu. Akili zetu tunazipeleka pale, kwa sababu Ibrahimu mtu wa mada alisema kwamba ni baba wa imani, lakini alipotumia akili zake Ibrahimu alianguka. Alidiriki kwamba mke wake alisema, basi ukienda kule useme mimi ni ndugu yako, badala ya kusema kwamba yeye ni mume wake. Kwa hiyo tunapotumia akili daima tunaanguka, na yote tunayosema ni kwamba tunaanguka kwa sababu tunatumia akili, kwa sababu sote tunakimbia historia, historia zetu tunazikimbia kwa sababu yeye Mungu ameruhusu mmoja ametangulia,
9,